Tunachokifahamu kweli kuhusiana na Zuchu ni kwamba jina lake halisi anafahamika kama Zuhura Othman Sudi. Hili ndio jina lake halisi kabisa ambalo kila mmoja analitambua hivyo, lakini mama yake na Zuchu anavyokuwa analitaja jina lake na jina la Zuchu akilitaja full kabisa analitaja Zuhura Kopa, yani Zuhura Khadija Kopa, ambaye Khadija Kopa ni yeye mama yake mzazi, ambaye sijui kuna nini ambacho kilikuwa kinamfanya anatamka Zuhura Khadija Kopa, lakini hatimaye sababu zimewekwa wazi, na moja ya kitu ambacho cha kushangaza zaidi ni baada ya mamake na Zuchu kuweza kugoma ama kugomea Zuchu kuweza kuitwa hilo jina la Zuhura Othman Sudi. Sasa kwa nini mamake na Zuchu ameweza kugoma? Kuna sababu ambazo inasemekana ndio chanzo cha mamake na Zuchu kuweza kugomea hilo jina, yani kugomea huo ubini wa Zuchu, lakini pia jina la baba yake ambalo tunafahamu wengi, baba yake anakwenda kwa jina la Osman Sudi. Sasa acha tufahamu sababu ambazo zimepelekea mama yake na Zuchu kuweza kuligomea hilo jina, lakini pia inasemekana kuna mengi zaidi mazito ambayo mengi tulikuwa hatuyajui, lakini yote nitakusanua hapa hapa kutokana na kila ambacho kinazungumzwa na watu wa karibu kuhusiana na ukweli wa kwa nini mama yake na Zuchu amekuwa akimuita Zuchu Khadija Kopa ni Zuhura Khadija Kopa badala ya Zuchu Osman Sudi, ile hali babake na Zuchu ni mzima kabisa wa afya. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu kweli wote, lakini nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa unadhani ni maoni yako baada ya kuweza kutazama hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote unakuwa unazipata hapa. Nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba ubini wa Zuchu ni ama jina kamili la Zuchu ni Zuhura Othman Sudi, lakini mama yake na Zuchu mara nyingi amekuwa akimuita Zuchu kama Zuhura Khadija Kopa. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza na imekuwa ni swali la watu wengi sana ambao walikuwa hawaelewi. Kwanza kabisa ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu ambao hawajui kuhusiana na babake na Zuchu. Wengi wanamjua tu Zuchu kama Zuchu, lakini hawajui historia ya baba yake, hawajui kwamba babake na Zuchu yuko wapi. Wao wanamuonaga Zuchu pamoja na mama yake, lakini ukweli ni kwamba baba yake na Zuchu kwanza kabisa anakwenda kwa jina la Othman Sudi na anafanana sana kabisa na Zuchu. Kwa wale wachache ambao walishai kupata chance ya kuweza kumuona hata tu kwenye picha, basi wataprove hilo kwamba babake na Zuchu wanafanana sana. Na kama unakumbuka nilikuletea video kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na babake hapa hapa kupitia channel yetu. Ukijaribu kutazama video hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utaweza kuona video ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na babake. Lakini acha tuendelee na hii story ambayo nimekuletea leo hii hapa hivi. Sasa kama nilivyokuambia, nimekutajia hapo jina la babake na Zuchu. Kwa nini Khadija Kopa amekuwa akimuita Zuchu ukoo ama ubini wake yeye Khadija Kopa? Kwa nini amekuwa haiti ubini wa baba yake? Acha nikurudishe nyuma kidogo nikukumbushe kwamba Zuchu ni mmoja ya watu ambao ni mmoja ya watoto ambao walilelewa sana kwa upande wa mama. Yaani baba yao inasemekana kwamba aliondoka nyumbani Zuchu akiwa mdogo sana, yani alikuwa kitoto of course, hakuwa mkubwa, hata alikuwa hajielewi na vitu kama hivyo. Na ndio maana kama mnakumbuka vizuri ni kwamba mara ya kwanza Zuchu tangu kuanza kujipata amekuja kuonana na baba yake ama amekuja kufanikiwa kumpata baba yake baada ya kumtafuta kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni mwaka 2020, muda mfupi ama yes, muda mfupi baada ya kuwa sainiwa pale kwenye record label ya Wasafi. Sasa baba yake siye ambaye alimtafuta Zuchu. Zuchu ndiye ambaye alikuwa na jitihada za kumtafuta baba yake and finally akaweza kumpata. Inavyosemekana ni kwamba Khadija Kopa alikuwa amemficha Zuchu baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na babake, na hii ni kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo kwa jinsi ambavyo huyu mzee kwa maana ya Osman Sudi alivyoweza kuondoka nyumbani kipindi hicho ambacho Zuchu alikuwa mtoto. Lakini nilikusomea pia kwenye moja video ambayo nilikuletea, nilikusomea jinsi ambavyo Zuchu alionekana kuwa excited sana na maneno ya machozi ya furaha ambayo aliweza kuyaandika kupitia Instagram yake mnamo mwaka 2020. Nimekuletea video jana hapa, ukipitia kwenye channel yetu hapa utaiona hiyo video na kile ambacho alikiandikaga Zuchu pia nilikusomea hapo. Kwa hiyo vyote utaweza kuona hapo ukweli wote kuhusiana na Zuchu alivyojisikia baada ya kuweza kumpata baba yake kwa mara ya kwanza kabisa, na aliweza kumsamehe kuhusiana na yale ambayo alikuwa amepita. Cha pili ni kwamba inasemekana kwamba huyu mzee alikuwa amemkana Zuchu kwamba sio mtoto wake. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondoka ni kwamba alikuwa amekataa kabisa kwamba Zuchu sio mtoto wake. Kwa hiyo Khadija alibaki kumlea mtoto wake akiwa kama single mother kwa kipindi hicho. Sijui kama alikuja kuingia kwenye mahusiano na mengine ama alikuja kuolewa kwa mara nyingine tena, lakini tunachofahamu ni kwamba aliendelea kumlea hivyo Zuchu akiwa yeye kama yeye mama, na mpaka Zuchu anakuja kukua, kujitambua, mpaka tunakuja kumfahamu Zuchu huyu ambaye tunamuona leo hii ni mmoja watu ambao wamelelewa kwa 90% na mama yake mzazi akiwa peke yake. So hizi ndo zinaonekana kuwa sababu zenye mashiko sana ambazo zimemfanya Khadija Kopa anakataa kwamba Zuchu asiweze kuitwa jina la baba yake. Kwa hiyo amesema kwamba kama ambavyo ilivyokuwa zamani mpaka sasa hivi Zuchu atakuwa anaitwa ukoo wa mama yake, na haoni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kitu kama hiki tumeweza kukiona kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa maana yule mtoto wa Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tunaamini hivyo ni mtoto wa Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kuonekana anazingua sana, tumeona Hamisa ameweza kumuita mtoto wake, kumpa mtoto wake ubini wa Mobetto. Kwa hiyo yeye ni Hamisa Mobetto na mtoto wake pia ubini wake ni Mobetto pia. So kwa Khadija Kopa sio kitu kigeni, kwa sababu tayari tunaona imekuwa ni yeye sio mtu wa kwanza, lakini pia sio mtu wa mwisho. Wamekuwa ni watu wengi sana wakifanya hivyo, kwa sababu huwezi ukamwacha mtu akabakia bila ukoo. Imagine kama Khadija Kopa angekataa Zuchu asitumie ukoo wa baba yake alafu asitumie ukoo wake, so angekuwa ni Zuhura nani sasa? Hapo ndipo papo ugumu na kuja, ndio maana mwisho wa siku akaamua basi Zuchu aweze kutumia ubini wake ili mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea. And of course ndio maana mpaka sasa hivi unaona Zuchu amekuwa akitumia ubini wa Zuhura Kopa. Sasa kwa nini Kopa? Ni kwa sababu hizo hapo ambazo mimi nimeweza kukuletea hapo. Lakini bila shaka zinaweza kuwa ni sababu zenye mashiko au hazina mashiko. Tunachoangalia ni kwamba Zuchu alishaga msamehe baba yake. Kwa nini asingepewa uhuru wa kuweza kuchagua yeye mwenyewe aweze kuwa na ubini gani? Au ndio tuseme kwa sababu mama yake alimlea, kwa hiyo yeye ndio anajua machungu ya maisha aliyopitia kipindi hicho ambacho alikuwa ameachwa peke yake, and that's why anaamua kwamba kila ambacho anakisema yeye ndio inabidi kizingatiwe. Lakini yote kwa yote ni maamuzi yao. Ila mimi ninachohitaji nikuulize kitu kimoja tu kwamba kwa upande wako wewe unadhani Khadija Kopa amefanya jambo la maana kabisa kuweza kumforce Zuchu ama kumfanya Zuchu aweze kuitika ubini wa mama yake, au unadhani kwamba amekosea, ilibidi tu ampe freedom Zuchu aweze kuchagua, na ukizingatia kwamba tayari alishakuwa amempata baba yake, kwa hiyo angepewa tu uhuru wa kuweza kuchagua kwamba aitwe ubini wa baba yake au wa mama yake? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Dondosha hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.